Shalom, shalom. Ni mimi Abshalom, nyumba ya Abraham Tanzania. Ni furaha yangu kukuambia tena Mungu ni mwenye upendo kwetu. Ameweza kutupa tena kipindi kizuri cha kusherekea sikukuu ya Pentecost. Pentecost ni sikukuu kubwa sana katika historia ya imani ya Kiyahudi na ya Kikristo duniani kote. Wayahudi walisherekea sikukuu hii ya Pentecost ambayo ilikuwa ni siku ya kushuka kwa Musa kutoka katika mlima wa Sinai akiwa na zile mawe mbili zilizoandikwa kwa mkono wa Mungu, amri 10. Na siku hiyo Musa aliposhuka pale kutoka katika ule mlima, aliwakuta Israeli wametengeneza ile sanamu ya dhahabu. Kisha Musa akatupa yale mawe chini yakavunjika vunjika, alafu akapelekea kwa hasira akawaua watu 3,000 ambao walikuwa wamekengeuka na kumwacha Mungu. Na kutokea hapo Mungu akaiweka kuwa ni siku ya ukumbusho ya kukumbuka kwamba Torati ilishuka kutoka mlimani. Na baada ya miaka mingi mbele Yesu akatokea. Baada ya Yesu kuja, akafa sikukuu ya Pasaka kama sikukuu ilivyokuwa ya Kiyahudi, na akazikwa, akafufuka siku ya tatu, sikukuu Israeli ambao wanavuka bahari ya Shamu. Baada ya kutoka hapo Israeli walipoenda ile siku ya 50 ndio Musa akatoka mlimani. Na Yesu ile siku ya 50 baada ya kufufuka kutoka kwa wafu ndio ikatimia sikukuu hii inaitwa ya Pentecost, ambayo kwa Kiebrania inaitwa Shavuot, yani sikukuu ya majuma 7. Katika siku hiyo basi Roho Mtakatifu akashuka badala ya kushuka kwa mawe zenye amri, Roho Mtakatifu akashuka mwenyewe, alafu akaweka ndani yetu neno la Mungu. Baada ya hapo sasa kanisa likazaliwa, na tangu siku hiyo kanisa liko duniani. Ni sikukuu kubwa sana na inakwenda kuisherekea hivi karibuni. Tutaisherekea mwezi ujao tarehe 5 mwezi wa Juni. Mtu yoyote wa nyumba ya Abraham popote pale ulipo, na kama ilivyoshuka katika siku ya Pentecoste, na kutakia Mungu akupe vipawa, akupe karama, akupe huduma, akupe neema ya kutumika pamoja na yule Roho Mtakatifu. Na zaidi ya yote, yule Roho alishuka akaseme na wewe, azungumze na wewe, akufundishe neno. Maana kazi kubwa aliyokuja yule Roho ni kutufundisha, kutufunulia habari za Kristo na kutuonyesha kazi kwamba aliyekuja Yesu kuifanya ameimaliza, ya kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo kuanzia sasa Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi duniani, dunia nzima. Wale waliomwamini Yesu wamepewa hiyo neema ya kumpokea huyo, ili waweze kupokea vile vipawa vya rohoni, waishi hapa duniani pasipo masumbufu, waishi hapa duniani pasipo mahangaiko. Na wakati huo huo adui shetani ambaye alimalizwa katika kazi zote za utawala wake zilipokosa nafasi ya kutawala tena, Roho Mtakatifu ametuweka sasa sisi kwa watawala. Na kutakia na wewe vile vile Mungu akupe hiyo neema ya kutawala katika Roho Mtakatifu ambaye tumempata. Roho wa Mungu aliyeko kazini saa hii akafanye kazi na wewe, hata kama ni mtumishi, kama ni mtu yoyote unayefanya biashara, ni mtu yoyote unaye kazi yoyote, Mungu akutumie wewe pale ulipo kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Natamani hivi ukafanikiwe katika mambo yote, maana hata Roho Mtakatifu pia aliposhuka katika kipindi kile cha wakati wa Musa, aliwahi kushuka. Mungu akasema, nimeweka roho yangu ndani ya Bezaleli na Oholiabu, hawa watu wawili, ili wapate kuwa na uwezo wa kubuni na kuweza kufanya kazi za mikono, waweze kufanya kazi za ubunifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia anahusika na shughuli za mikono, anashughulika pia na kazi zenye maisha yaweza kufanya wewe hapa duniani ukaishi pasipo mahangaiko. Na kutakia haya sikukuu hii ya Pentecost tarehe 5 mwezi wa Juni ni sikukuu, itakuwa siku ya Jumapili. Mtumishi yoyote pale alipo, na kutakia baraka za sikukuu hii ya Pentecost. Roho Mtakatifu akutumie, ishara ya miujiza ziende pamoja na wewe, kazi kubwa zitokee, Mungu afanye kazi za uponyaji, miujiza, watu wafunguliwe, watu waponywe, kama ilivyo siku zile za mitume na manabii waliotutangulia wakati ule. Basi na zile siku tulizonazo leo tuzione zimejaa utukufu mkubwa, ishara na miujiza ya kutosha. Mungu akubariki. Niko katika nyumba ya Abrahamu hapa Arusha, katika eneo letu la makao makuu. Ukiweza nifuatilie YouTube channel zangu, utanisikia kule, nafundisha kule, na tutakuwa na mikutano mbalimbali. Ni subscribe, share pamoja na mwingine kwenye YouTube channel, andika tu Abshalom au nyumba ya Abraham au Beit Abraham. Mungu akubariki. I love you. Shalom, shalom. Nakutakia Pentecost njema. Amen.